Mazoezi nafikiri na hofu au walifanya kidogo ama watano wa kupiga penalti hawakuwepo kwenye timu yake.
Maandalizi.
Inamaanisha labda kutegemea Pacome angepiga, labda Daktari angepiga, umeelewa? Labda Yao angepiga, si umeelewa? Na wasiwasi kama walitrain vizuri eneo la mazoezi na wasiwasi sana. Mimi nilipata wasiwasi kwanza kumuona Aziz Ki anaanza penalti ya kwanza. Nilitegemea ni superstar wakati timu inahitaji sasa kumaliza penalti, yeye ndo aje afunge hesabu. Nilijiuliza pia kuona Augustine Okrah anakwenda kupiga penalti. Nilijiuliza sana ni mzuri kwenye ile eneo ama aliandaliwa ama ni ile uzoefu na utayari. Kwa na wasiwasi kama Miguel Gamondi hakulisahau eneo basi hakufanya vya kutosha mazoezini. Na kama alifanya vya kutosha basi ni pressure ya mechi, pressure ya mazingira ya mechi, pressure pia ya hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza barani Afrika, alafu mmemkamata mwenyeji vizuri. Kwa wakati mwingine ile inawezekana ikaleta shida, kwa sababu angalia penalty ilipigwa na Baka, unajiuliza alitaka nini? Kwa sababu unajua unavyokosa pia unajiuliza unataka nini. Alivyokosa Steven Aziz Ki unajua alitaka nini? Alitaka kupiga eneo la mbali kule. Lakini Baka alitaka nini? Si ndio? Kwa na wasiwasi hiyo, lakini Dickson Job sikuamini ni huyu ndio mchezaji pekee ambaye niliamini angepiga penalty na angepata penalty. Yaani nilikuwa na Dickson Job hapo akasema huyu sina shida, huyu kuanzia timu chini ya miaka 17 huko si Morokidi huko, yani nilikuwa naamini lile eneo kama beki wengi kwa lile eneo huwaga smart.
Basic nzuri, yes.
Kwa hiyo nafikiri cha kuzingatia waboreshe eneo la kupiga penalty. Lakini pili, cha kuzingatia zaidi ni kupata mtu wa saikolojia. Hili nalizungumza mara ya pili kwako. Unajua bado Simba, Yanga na mpira wa Tanzania kwa ujumla hatujachukua hii department kwa serious. Mamelodi unaona wanakwenda kwenye moment fulani, hala kocha aongei, wanakuja kuongea watu wengine kabisa, sababu ndio eneo lao hilo.
Kabisa.
Sielewa, yeye anakuja kutia tu ndimu pale mwisho.
Yeah.
Nafikiri vilabu vyetu vyote hasa hivi vikubwa, Simba, Yanga, Azam, Singida, ambavyo vina uwezo wa kiuchumi, vitazame kwa jicho jipya hizi idara za saikolojia. Kuna wakati inabidi umwambie mtu kitu, umuondolee hofu na wasiwasi, atulie kabisa. Yule Williams unamwona kipa aliandaliwa, hana hata pressure, unaelewa kipa huyu kaandaliwa, yani huyu hajaja tu bahati mbaya. Unamwona Diarra hana wasiwasi, unajua kipa yule aliandaliwa. Lakini kuna namna ambavyo inabidi na sisi waandae wachezaji na timu zetu zikifika kwenye daraja lile. Saikolojia ni muhimu, lakini pia naamini kufanya mazoezi mara nyingi ya kupiga penalty, alafu timu inakuwa na kupiga penalty wake hata 10 wapo yani. Yani hata penalty ya kwanza kuna mtu anajulikanaga ni nani. Yani hiyo wala sio kuuliza. Brazil wamekuwa na hii kitu sana. Yani watano wa penalty wanajulikana.
Wanajulikana.
Wakisha watano wanajulikana, yani wanajulikana. Baada ya sasa zikisha 10 zimeisha ndio yote enda kaamue. Lakini niliona Yanga walikuwa hawajapata wapigaji penalty wao bora ama la kwa kukosa wachezaji wao bora pia. Lakini kwangu mimi si wadai Yanga.
Sawa. Kipi ambacho unadhani ungetamani sana kabla ya kumaliza kuhusiana na Young Africans kukizungumza?
Dahane referee hiyo mchezo kwangu huyu ndo anaweza kuwa man of the match jana. Yaani huyu ndo aliamua mechi iwe vile. Mechi ilikuwa inaanza kushinda dakika 90. Dakika 58 Yanga anapata goli, kwangu mimi ile ni goli. Kwa Dahane miaka 32, raia wa Mauritania, naamini kabla sijamaliza kusema kitu kwenye hii interview napaswa kumsema. Jose Mourinho, kocha wa daraja A duniani, alipata kutusifia bara la Afrika wakati wa mashindano ya AFCON akisema kwa mara ya kwanza duniani nimeona haki ya VAR ikifanya kazi Afrika.
Yeah, of course.
Na akaamini marefari wa Afrika ni wana busara sana, wema sana, na wanafuata sana miiko ya kazi yao. Aliwapa maua mengi sana, lakini naamini jana kama Mourinho aliangalia ile mechi, kama aliangalia basi yale maua yote yamenyauka.
Sikitika.
Kama hajaangalia akitumia clip, naomba umtumie Mourinho hichi clip mtag, aone the way ile tukio ambavyo ile naamini atakwenda kucomment. Kama Mourinho ni mtu wa mitandao sana. Naamini waamuzi wetu wa Afrika inabidi waondoe pressure. Mamelodi kuwa timu ya rais wa CAF, pressure kubwa sana mno mno.
Kubwa sana.
Alafu dakika 58 na wewe kama referee ushaona hii Yanga hii Mamelodi hapa atoboi. Yaani akili nikipeleka nyavu, nikipeleka center hii, huyu Mamelodi hapa hatoki tena. Yaani haoni goli lilikuwa linakuja wapi, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi naamini eneo la waamuzi barani Afrika, naamini yule mwamuzi jana teknolojia ikumsaidia, anaweza kwa sababu kujitetea kwamba mimi niliomba teknolojia nisaidie, haijanisaidia kosa langu mimi.
Kabisa.
Hapana. Lakini sisi tumwambie kwa nini kwenda kwenye kibanda kile cha kupiga simu. Kwa kwangu mimi Dahane mwamuzi mkubwa, mwamuzi wa AFCON, mwamuzi katika ile orodha aliyokwenda kwenye shindano la kombe la dunia kutoka barani Afrika alikuwepo. Kwa hiyo naamini alipopewa mechi ya robo finali yenye pressure kama ile, naamini alikuwa amejiandaa kisaikolojia. Kilichotokea inabidi kiangaliwe na kamati ya waamuzi wa mashindano ya Afrika CAF.
Sawa sawa. Tuhamie kwa Simba SC.